Salam alaikum. Alhamdulillah. Siku ingine njema, nzuri. Mwenyezi Mungu ametujalia na kajua ndio wako. Kupatanga hii jua inakuanga ni kama ni miracle huku Gulf. Juu ukipata hii time ya kukuja kuota hii jua ni muujiza. Kuna watu naona bado wamelala mahali nataka kwenda kufanya kazi, so nikasema acha nikuje tufanye video 1 2, tuongee, tuelimishane. Guys, kuna msichana ameniambia amekuja Gulf juzi. Ananiambia na hii kitu hii ni ya pili. Hii ni ya ngapi? Hii ni mara, hata si ya pili, ni mara sasa ni mara ya pili hapa kwa YouTube kuiongelea, but hii kitu nimezoea sana kwa watu wengi, hata si lazima mtu akuwe Gulf. Kuna hata mwingine alihamia plot ingine Kenya. Kuhama tu amehama hivyo, ananiambia nyumba hailaliki yani. Ananiambia ameshikwa na uoga, mtu kusikia uoga, ukikaa hivi unaona ni kama kuna mtu nyuma yako. Unaona, ukiteremka hivi kwa stairs unasikia ni kama kuna mtu anakufata, so unakuwa na wasiwasi saa zote unaangalia hivi. Na sasa huyu wa Kenya sasa, hizi story mbili naziweka zote kwa pamoja. Huyu wa Kenya aliniambia hiyo nyumba alihamia, yani watoto wanaweza amka usiku wa manane wamestuka. Wamestuka kabisa. So yeye akajua hapa kuna kitu. Guys, wacheni niwaambie. Before uingie nyumba, ama unaona venye sisi tunajenganga nyumba, alafu nyumba hatumalizii, unapata nyumba imekaa miaka 2, mwaka moja, hujamaliza nyumba, iko tu hivyo. Guys, hiyo inakuanga dangerous sana. Sawa, inakuanga dangerous sana kwa sababu hiyo inakuanga makao ya majini. Wachawi hapo ndio wanakuja kufanyia vitu zao. So nyumba kama hiyo before ile siku utaimaliza, before uingie, inafaa kufanyiwa visomo nyingi sana, maombi mingi sana, na si maombi ya siku moja, maombi ya siku 7. Ile nyumba inafanyiwa maombi ndio kama kuna vitu zilikuwa zinafanyiwa kwa hiyo nyumba zitolewe. Sawa. Aya, kuna sasa huyu mwanamke ameniambia hiyo nyumba already amelipa na aoni venye atakaa kwa hiyo nyumba. Nikamwambia as long as kama, nikamwambia vitu ni mbili. Kama hiyo nyumba, na najua kuna watu wengi mko na hii shida, mnaishi nyumba kama hizo, lakini unavumilia juu ile deposit umelipa, labda huwezi ukarudishiwa, ama hata kupata nyumba ingine inakuwa ni shida, so unapata unavumilia. So nilimwambia inategemea kama mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba after wewe ndio alikuwa na vitu zake, hii itasaidia. Sawa? Au mashetani majini wanaweza toka, ama hii shida inaweza isha. Na mjue hawa majini wanakuanga na hii tabia, mahali wameanza kuishi mpaka wang'olewe pale na maombi, wanga wanabaki hapo, wengine wahamangi na mtu. Juu kuna majini aina nyingi, kuna wenye wanga wana fly, wako types nyingi. Kuna wenye guys wako types nyingi, si type moja. Unaona? Sasa nikamwambia vitu ni mbili. Kama mwenye hiyo nyumba, mwenye hiyo plot, hizo vitu ni zake, hapo hakuna venye zitatoka. Hazitatoka. Wewe itabidi uhame.
Lakini kama zilikuwa za ule mtu mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba ndio alikuwa na vitu zake, hiyo unaweza ukazitoa. Juu kuna vitu zingine zinafanywa na msingi, nyumba ikianzwa zinawekwa kwa msingi. Na hiyo kutoa itagharimu sana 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 sana. Juu sijui utapata wapi mtu mwenye atakuombea ang'ang'ane na hizo vitu kuzitoa. Haikuangi ni rahisi, hata watu huwanga wanaombea watu kutoa majini ama kufanyia watu rukia, haikuangi ni rahisi kwao, inakuanga pia ni risk kwao. Wengine utandikwa, wengine hata hizo majini zinaweza zikatoka zikawaingia. Kwa hivyo lazima kwanza upate mtu mwenye anafanya hiyo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na si mwenye anafata pesa. Unaona? So hiyo ni shida moja, na nitawaambia ni nini mnaweza mkatumia ndio mkawa pale nyumbani mko yani mnaweza mkafanya vitu zenyu pale. Juu Mwenyezi Mungu alitupatia vitu zenye tunaweza tukatumia kuwafukuza, na hizi vitu wakati tunazitumia kuna dua. Sawa, kuna dua zenye unaomba na pia kuna rukia. Jini yoyote mahali anatoleangwa na maombi. Haizi akatolewa na hizi vitu nitakuambia, ama hizi vitu tu ni zile za kumtisha tu, yani ile kumtisha tu, lakini anaweza akatoka pale hapo na akaenda pale pengine. Unaona? So hizo tu ni zile za kumuudhi. Unaona venye mtu akivuta sigara unaonanga huwezi ukakaa karibu na ama mtu mwenye anavuta bangi, si utaenda huko mbali. Unaona? So hizo ni vitu za kufanya hivyo, lakini ndio ule jini atoke ndani yako, hapa inahitaji maombi. Ehe. Kuna huyu naye wa Gulf ameniambia ile nyumba ameenda, yeye ananiambia kabisa hii nyumba iko na majini. Namuuliza kwa nini? Akaniambia yeye venye ana feel na venye alifeel siku ya kwanza, hata siku ya kwanza venye aliingia kwa hiyo nyumba alisikia mwili yake imechange kabisa. Imechange kabisa. Na akaniambia anajuanga mahali kuna maji, unajua kuna watu huwanga wanajua. Kama mimi nikienda tu mahali kuna majini ninajua, yani una feel, una feel. So huyu demu ananiambia mpaka anataka kuchange hiyo nyumba juu haezi lala, akukaliki, ameshikwa na uoga, akitumwa, watu wakienda, unajua wakati mwingine unabakingi chini ukifanya kazi. Ananiambia ni anatetemeka mpaka anashika, anasikia ni kama roho inatoka. Na yeye ana feel hapo. Na hii ni kweli. Huku Gulf hizi vitu ziko na manyumba za watu ziko. Manyumba nyingi huku ziko. So inategemea na mtu. Sawa, hizi ni vitu za kawaida. Tumezoea kuziona, lakini kuna zingine utaona kitu imepita lakini hautaona sura, lakini utaona kitu kimepita lakini hakina shida na wewe. Mtu akuulizi chochote, akutishi, akufanyii kitu, ni ile tu umeona kitu imepita. Unajua jini naye huwezi ukamuona hivi life. Ukiona jini wewe unakufa, ama unazimia, ama unakuwa bubu huwezi ongea. So jini si kitu yenye Mwenyezi Mungu venye ameiumba hauwezi ukaiona ikiwa hivyo, maybe ijibadilishe ikuwe mtu. Kwa hivyo wakati mwingine ndio unaona tunahisi, yani unasikia uoga, unasikia hii, unaona mlango imefunguliwa, unaona stima zimeashwa, unaona hii, unaona hii. So huyu mwenye ako Gulf nilimwambia hivi, na pamoja na huyu mwingine nataka kuwajibu ile kitu mtafanya ndio iweze kuwasaidia. Kwanza, ukinotice mahali kuna jini na uko na stima, usizime stima. Kwa sababu majini hawapendi mwangaza. Sawa, usizime stima. Na ndio unaonanga ukiasha stima wanazima, hawapendi mwangaza, wanapenda giza. Au wenyewe wajui mwangaza. Hawapendi yani light, yani mwangaza yani. Sawa. Asha, lala stima kama imewaka, kama itawezekana. Ya pili, fanya dua, omba. Kama ni Muislamu, kuna zile aya kurusiu, kuna aya nyingi zenye utafanya za kujikinga na mashetani. Kuna Suratun Nas, ufanye kwa wingi, usome, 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 usome before uende ulale, usome. Alafu chukua chumvi ya mawe. Chukua chumvi ya mawe. Hii chumvi ya mawe huwanga Haisikizani na hizi vitu, sawa? Yaani chumvi ya mawe haisikizani na hizi vitu. Kama unakuwa muoga sana, chukua chumvi ya mawe uende umwage hizo kwa kona za nyumba, na pia unaweza hata ukaweka kwa mattress, chini ya mattress, sawa? Lakini dua nazo uombe. Alafu obvious huwezi ukapata mrihan, obvious sijui kama mtu anaweza pata kivumbazi, lakini kama unaweza pata itasaidia. Chukua garlic, bonda vizuri, kakuwe soft vizuri. Hata kama hii garlic uko na mafuta ya zaitun, umix na hii garlic, sawa? Na chumvi umwagilie kwa hiyo mafuta ama kwa hiyo garlic, sawa? Usiku ukienda kulala, jipake tu hapa na ujipake chini ya miguu na unapaka watoto. Majini wapendi harufu ya garlic, hawapendi harufu ya murihani, hawapendi pia harufu ya kivumbazi na hawapendi chumvi. Kwa hivyo hiyo itakuwa inakuepusha na wao kwa hiyo kipindi kabla ufanyiwe rukia ama kabla uombewe hizo vitu zikutoke. Na ukiingia kwa nyumba yoyote, kabla hujahamia nyumba yoyote, mkuwe munaenda munaosha na kivumbazi, munaosha na chumvi ile nyumba, na before uingie nyumba, ita mtu akuombe, aombe hiyo nyumba ama afanyie rukia kwa hiyo nyumba. Unajua tuko na hizi tabia zenye hatuendangi, tunaingianga tu kwa nyumba, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, hatuombangi. Sawa? Haya, kama ni watu wenye tunakuja huku Gulf, before tukuje, tukuwe tunafanya dua za kisawasawa, tunasaidiwa hata kuomba na mama zetu. Mi nakumbuka mara ya kwanza nikikuja Gulf, sistangu aliniombea, niko na sistangu pastor. Na mi wakati mwingine mi wakiniombea, mi siwezi nikasema ati oh, mi ni Mkristo, hapana, juu ananiombea. Unaona? Na ule mtu anakuombea kutoka kwa moyo wake kwa sababu we ni ndugu yake. So, na siwezi nikaambia Mkristo ati usiende kuombewa. Enda uombewe, ombewa, ombewa na mamako, ombewa na familia. Shikaneni mkono before ukuje huku uombewe. Mungu akuwe ametangulia hiyo nyumba yenye unakuja before wewe ufike. Mungu akuwe ametangulia. Hata kama kuna vitu ziko kwa hiyo nyumba, wewe utakuwa uko protected na maombi. Na mkuwe watu wa kuomba. Na hizi vitu mara nyingi tumiangeni. Garlic ziko kwa Waarabu. Tumia garlic, chukua kuna mafuta ya olive oil, changanya, paka usiku ukienda kulala, wakati umeachwa huko kwa nyumba peke yako unasikia uoga, paka, jipake wakati uko huko tu kazini, alafu uendelee na kazi zako. Wakati unaendelea na kazi zako, fanya dhikiri, omba, omba, omba. Kama wewe ni Muislamu, unajua kufanya dhikiri, unajua kufanya kusoma Ayat Kursi, unajua kusoma Suratu Nas. Mkristo, fanya maombi yako kisawasawa. Hizi vitu haziwezi zikakushinda nguvu. Mbarikiwe, wacha niende nikaangalie kama watu wameamka. Kama huja subscribe, subscribe, hit notification ndio ukue unapata hizi video. Na kama huja like video, please like, itakuwa ni ungwana zaidi. Mbarikiwe sana.